Young Africans, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wameanza kampeni zao vyema za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimu huu wa 2024 2025 kwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sukari, mabao ya kwake Clement Mzize katika kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza mapema kabisa Maxi Mpia Nzengeli aliweza kuandikia Young Africans bao la uongozi kunako mchezo. Mpaka dakika 90 zinatimia, Young Africans 2 Kagera Sugar ambao ndio wenyeji wa mchezo 0, hawajapata kitu. Huu hapo uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika zote 90 za mchezo. George Ambangile ameweza kwa kuandika kwamba mixed performance. Akasema kwa nini nasema mixed performance? Yaani kipindi cha kwanza Yanga Sports Club walicheza soka safi sana, lakini hawakuwa wafanisi mbele ya goli. Kipindi cha pili Kagera walikuwa imara na makini wakiwa na mpira na hata bila mpira, lakini hawakutengeneza nafasi nzuri, wakati Yanga hawakucheza vizuri kipindi cha pili na hawakupata adhabu. Kipindi cha kwanza muundo wa dhamira ya Yanga ilikuwa nzuri sana. Dhamira ni kuhakikisha wanakuwa na wachezaji wengi katika eneo la mpira, create overloads na kuwa na njia nyingi za kupasia mpira ili kufika mbele haraka, passing runners to progress forward. Jambo la kwanza, bila yao upande wa kulia, maana yake uwepo wa Jobu Gamondi akatumia box midfield ambayo ilikuwaje? Jambo la pili, nyuma watatu wanabaki wakiwa na mpira, Jobu, Bakari na Baka. Boka anaruhusiwa kusogea juu zaidi kama winga. Akifanya hivyo nini kinatokea? Pacome anakuwa ndani zaidi katika mstari mmoja na Aziz Ki nyuma ya Dube, huku Maxi anabaki winga ya kulia. Aucho plus Mudathiri na Pacome plus Aziz Ki sawa sana box midfield 3-2-2-3. Kwa kutumia hii Yanga walichagua upande wa kulia wa kufanya overloads kwa kuwa na wachezaji wengi, halafu haraka sana wana switch a play haraka sana upande wa Boka ambao kuna kuwa wazi. Kipindi cha pili Kagera walifanya vitu vingi kwa usahihi. Jambo la kwanza, walihakikisha wakiwa na mpira wanaofanya uwanja kuwa mpana ili Yanga wazuie eneo kubwa la uwanja. Jambo la pili, lakini wakati huo huo wanapunguza distance baina ya wachezaji ili kuondoa kupiga pasi ndefu ndefu, walijenga sana triangles. Jambo la tatu, wakipoteza mpira waligoma kukabia juu wala chini sana, bali walikuwa ndani zaidi kuondoa uhatari wa Yanga wa kucheza zile combination zao. Jambo la nne, kilichokosekana ni ubora katika mita 25 za mwisho. Noti ya kwanza, nafasi alizokosa Dube plus Pacome leo haihitaji hata kocha awaambie. Maxi alionyesha jinsi ya kumfunga Chalamanda. Jambo la pili, Kapama alikuwa anacheza kwa utulivu sana. Noti ya tatu, umakini ulikuwa chini sana kwa Aucho on and off the ball. Jambo la noti ya nne, Kagera watakuwa okay wakiongeza ufanisi mbele. Noti ya tano, pasi ya Aziz Ki, finishing ya Mzize ilikuwa ni hatari. Full time Kagera Sugar 0 Young Africans 2, ndio kitu ambacho kimeweza kutokea katika uwanja wa Kaitaba, Young Africans wakiwaadhibu Kagera Sukari wakiwa katika uwanja wao nyumbani. Tuambie na wewe kwa mtazamo wako, huu ni uchambuzi wa George Ambangile, namna ambavyo wewe umezitazama dakika 90 za mchezo, umeona nini kwa upande wako? Tujuze, man of the match kwa upande wako ni nani kubwa zaidi? Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.